Tunapoendesha tunawasiliana kwa ishara. Ishara hizo tunazitoa kwa nini? Au tunapigizana kelele, bwana mimi nataka kukata kona hapo. Tunatoa kwa nini? Mfano mzuri, wewe huna indicator. Mfano mzuri, wewe una indicator, wewe huna indicator. Haya, unataka kukata kona, unampaje ishara mwenzio? Ndio unabahatisha bahatisha tu hivi. Unafanyaje? Mimi natoka nyuma yangu, najua wewe tunaelekea uelekeo mmoja, kumbe mwenzangu unakata. Unapata ajali. Kwa hiyo ajali zingine zinaepukika kama tukifanyaje? Tukifuata utaratibu. Pikipiki weka indicator. Unapotaka kukata kona, toa ishara. Mawasiliano ya madereva ni nini? Ishara. Ishara zinatolewa na nini? Ndio hivyo vitu.
Madereva wa pikipiki tuzingatie sana sheria za usalama barabarani. Pamoja na waliozungumza, sheria zinaendelea kututaka tutimize wajibu wetu kama alivyosema, ili tuendelee kuwa salama sisi wenyewe na vyombo vyetu, lakini na watumiaji wengine wa barabara wawe salama. Tunaendelea kusisitiza kuhusu zebra. Asilimia kubwa ya waendesha wa pikipiki ndio nyinyi hamzingatii sheria za vivuko vya watembea kwa miguu. Tuwape kipaumbele kwa sababu wote tuna haki ya kutumia barabara, sio wewe kwa sababu una pikipiki tu. Wote tuna haki. Kuna vilema, kuna wagonjwa, kuna walemavu wasiosikia na watu wengine wanaotumia barabara. Tunapofika pale unajua kabisa hapa kuna zebra, hebu chukua tahadhari basi. Sasa wewe pamoja na kuwa unakuta mwingine kaisha ingia kwenye zebra, basi msubiri apite, funga breki apite. Sasa kama alivyosema DTO hapo, amewapa, mmezungumza naye, lakini bado anasema mabadiliko hamna. Tuwaombe sana. Sisi tunapenda amani, tunapenda usalama barabarani uendelee, kila mtu awe salama. Na jana hata tumesikia mmesababisha ajali hapo kwenye zebra hapo hapo. Sasa vitu kama hivyo vinaumiza. Na sisi hatupendi kila dakika askari kamata huyu, askari kamata huyu. Nyie mnaona raha? Haipendezi. Hebu tu ukitii sheria nani atakusumbua? Hakuna atakaye kusumbua. Lakini sheria nyingine kama tuifahamu, tuwakumbushe. Watoto chini ya umri wa miaka 9 haruhusiwi kupandishwa kwenye pikipiki. Hilo mnalifahamu? Sheria ndio tunawakumbusha sasa. Sio kesho na kesho kutwa mkamato umebeba watoto useme umeonewa. Tunajua kweli ni uchumi ndio upo kule, kwa sababu kuna wengine akisha saa 12 anachukua watoto anapeleka shule. Ndio maana siku hizi mnaona kuna basi maalum kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule. Wewe uruhusiwi, mtoto hawezi kujizuia pale kujishikilia kwenye pikipiki. Unaona? Wewe unakuta pikipiki imefunga, imejaza vitoto vinne hivyo, bana bana vyote amepeleka shule. Tukumbuke na hilo nalo. Chini ya miaka 9 mtoto haruhusiwi kupanda pikipiki.
Nyie mnatoa huduma kwa abiria za kuwasafirisha, ile ni huduma, si ndivyo? Sasa basi tuanzie sasa hapo. Bodaboda wengi hamtii sheria za usalama barabarani kwa sababu kuu moja. Yaani mnachukulia kama bodaboda tu ni sehemu ambao watu wanapaswa kujificha. Lakini mkisema kama hii ni kazi kama kazi nyingine, kazi inaheshimiwa bwana. Umetoka nyumbani eti unasema unaenda kazini afu unakuja kufanya vitu vya ajabu, sio kweli. Bodaboda mnabeba mishikaki. Sheria ya usalama barabarani ya mwaka 73 inasema kwamba pikipiki ina proper seat hizo mbili, ya dereva na abiria. Lakini nyie mnabeba mtoto kwenye tenki, anakuja mwingine, seat, pikipiki moja inabeba watu wanne. Alafu mkiona askari mnakimbia. Kwanza mnavunja sheria. Pili, bodaboda wengi hawana leseni. Hapa tukisema zoezi la leseni hapa, labda watabaki wachache sana. Na hata mkiambiwa msome mpate leseni hamtaki. Hata afande RTO alihangaika akatafuta vyuo lakini hamtaki. Tuachane na huko kwanza, twende huko. Tatu, kwenye zebra cross. Gari imesimama, kuna ule mstari ambao umemwambia unakufanya wewe dereva usimame. Wewe usimami kwenye ule mstari. Gari imesimama, wewe una overtake gari, unapita. Wakati kule kuna watu wanavuka. Hilo ni kosa. Tumesema kazi bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, si ndio? Ina maana ukiwa bodaboda lazima uwe professional. Ukiwa mtu wa huduma lazima uwe umespecialize kwenye huduma yako, si ndio? Sasa basi, kitu kingine tunachokitaka ni wewe bodaboda kuwa msafi.
Unajua mimi na tabia moja, nikifika stand yule bodaboda atakayeniita ndo naenda kupanda. Lakini sasa shida inakuja, yule aliyekuita pikipiki yake mbovu, ye mwenyewe mchafu. Hivi kweli kuna majibu nimeyasikia hapa nikapata hasira. Afande DTO anauliza, jana niliwaambia mvae viatu, na mtu anasema viatu ni bei. Kweli? Serious? Viatu ni bei. Yebo ni hizo Crocs mnavaa ni shilingi ngapi? Si 10,000? Alafu mnamdanganya DTO viatu ni bei. Hiyo ni dharau. Mimi sijui tu, labda sijui, ila ingekuwa amri yangu leo wote mkula vieti. Ila sema sasa, kwa sababu tumekuja kukumbushana, cha kwanza tunapaswa tujali kile tunachokifanya, tuheshimu kile tunachokifanya, tujifunze sana sheria za usalama barabarani. Unajua unapokijua kitu unakifanya kwa uweledi, eh? Kama unajua sheria ya usalama barabarani, ina maana unajua hapa inanitaka niendeshe spidi ngapi, hapa nisi overtake, kuna mstari umenyoka, hapa kuna zebra nisimame. Utafuata zile taratibu zote na hutokuwa na makosa, na hata abiria wako watakupenda. Sheria inakutaka uvae kiatu, vaa. Uvae kofia, vaa. Kinachofanya usivae hata kofia, ukiangalia mwenyewe kofia chafu. Mimi bora tu niweke tu, askari akiniona ananiona nayo hapa. Sijui niko sawa sawa. Kwa hiyo tujitahidi kubadilika. Kama umeamua kuendesha bodaboda, jitahidi kufuata taratibu. Leo yuko DTO huyo hapa, kesho atakuja mwingine. Anahama uenda sehemu nyingine, mmemzoea, atakuja mwingine ambaye haelewi wala hakufahamu wewe. Kwa hiyo tuwe tu tayari, tumejifunza, tunajua sheria za usalama barabarani, tuna leseni zetu, yani uko full, yani huna tatizo lolote. Kwa uwe utaishi fresh kwa sababu hii ni kazi.